Nasi kupitia mitandao yetu ya kijamii Facebook, Twitter, YouTube ambapo tunapatikana @LookUpTV. Tuma rafa yako, tutakuwa tunaisoma kadri tunavyoendelea kukupatia taarifa hizi. Wiki moja tu baada ya mwanafunzi wa kidato cha kwanza kuaga dunia katika shule ya upili ya Mukumu kaunti ya Kakamega, mwanafunzi mwingine wa kidato cha nne katika shule hiyo pia ameaga dunia akipokea matibabu katika hospitali ya Kakamega. Ian Keitani anatufungulia taarifa zetu.
Wanafunzi katika shule ya upili ya wasichana ya Mukumu wakisalia nyumbani kwa wiki ya pili mtawalia baada ya shule hiyo kufungwa kufuatia kifo cha mwanafunzi mmoja. Shule hiyo kwa mara nyingine inaomboleza kifo cha mwanafunzi wa kidato cha nne aliyeaga dunia akipokea matibabu hospitalini. Kisa hiki kinafikisha idadi ya wanafunzi walioaga dunia katika shule hiyo kuwa watatu, wazazi wakitaka idara husika kufanya uchunguzi na kubaini kiini cha vifo hivyo. Kulingana na mamake mzazi, mwanafunzi huyo alirejea nyumbani wiki iliyopita, hali yake ya afya ikionekana kudorora kila kukicha,
Wakati Diana alikuja kwa half term, nilimwangalia Diana alikuwa mgonjwa. Sasa Diana akarudi shule kama amechikasa kidogo. After 2 days wakaniidia Diana, nikaenda nikachukua Diana, nikapeleka Diana Mukumu, nikaenda Diana nyumbani, nikaanza kutibu Diana. Si kuachia Diana nafasi hata kidogo. Nilipolemewa sana ndio nimeleta Diana General, na kufikia jana wakaniambia niende nipime vitu ya Diana, nikaenda nikapima huko Kakamega, kurudisha wakaniambia Diana anatakana aende ICU. Nilipofika pale mlangoni, nilifinya mlango wakanifungulia, wakaniambia usiingie, ngoje kwanza. Daktari alipokuja mara ya pili, nikaangalia huko maji yangu ilinipatia Diana. Wakati walikuwa wakinikadasa nikamwambia hapana, nimeshaona tayari Diana ameshaaka. Hata mkifinya finya mkiniambia Diana yuko, Diana hayuko. Nafikiria mambo mengi. Nilifurahia kwa sababu nimepeleka mtoto wangu boarding. Ingekuwa vizuri Diana hata tail. Abade shida akirudi kwa nyumba. Miwa sina kazi, naamka mapema nalala, naamka mapema nalala kama saa imeenda. Ili nilipia Diana yangu school fees. Diana alikuwa anaenda kumalizia. Mimi nimeona uchungu kwa kupoteza Diana na alikuwa anaenda kumalizia. Na hata kuuliza mkuu, mimi sina deni huko. Hata Diana vile alikuwa ameenda, nilikuwa nimeclear school fees yake nikingojelea tu tamu yenye inakuja nimalizie, sina deni yeyote.
huku wakitaka idara husika kufanya uchunguzi kabambe, kwani kwa miaka 4 mwanawe amekuwa katika hali njema ya kiafya. Babake na nduguye walielezea masikitiko yao kwa uchungu aliopitia mwanafunzi huyo kabla ya kuaga dunia.
Kufikia jioni, daktari tena akakuja akaniambia huyu mtoto haifai aendelee kaa hapa, tunataka kumpeleka mahali atakuwa monitoring kwa 24 hours. Na nikawauliza ni wapi, wakaniambia ni ICU.
Alisema nimechoka na dawa, sababu nikimeta hizi dawa naona kama zinanimaliza. Ilikuwa vuta nikuvute, kwa sababu ilikuwa natakiwa tumlazimishe. Kulazimisha kwetu alikuwa anatapika. Jana wakati nilikuwa kwa hospitali, Diana hakukuwa na nguvu ya kuongea, isipokuwa aliamuka kukula. Walikuwa wanaongea na brother wake, atasemako kidogo ako hapa, lakini mimi nilimuhimizi ya kwamba Diana, kuwa na imani, utapona. Hilo ndio jambo nilimwachia.
Haya yanajiri baada ya waziri wa afya Susan Nakhumicha na viongozi wa kisiasa wakiongozwa na seneta wa Kakamega Boni Khalwale wakiwahakikishia wazazi kwa uchunguzi sharti ufanyike ili kujua ni nini haswa kilienda mrama.
The government is bound to ensure that the affected schools reopen in a safe environment and in a timely fashion. A government multi-agency team in a close collaboration with the county government to treat all water sources and improve sanitation facilities in both schools is going to be put in place.
Ian Keitani, Look Up TV.